Kaka, naomba unisamehe. Haki ya Mungu sijafanya chochote. Sijafanya chochote kabisa ndugu yangu. Haki ya Mungu sijafanya kitu.
Chanzo cha kifo, chanzo cha, chanzo cha kifo, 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 kifo. Kifo, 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 kifo.
Vipi? Mbona umechelewa?
Nilikuwa nampikia huyo boya. Alikuwa anakula. Nilivyomaliza, si unajua mwanamke usafi. Nimeoga ndo nimekuja huku.
Kwa hiyo umeona majukumu yangu siyawe.
Naye chochote, yani niamini, sijafanya naye chochote. Mimi siwezi kukusaliti kabisa, yani sijui ni shetani kanipitia, lakini hamna chochote kilichoendelea.
Sawa, tuondoke.
Pesa zipo. Usizani nimemwacha mume wangu, napenda, nampenda sana, lakini kwa sababu ya pesa tu.
Kuhusu pesa usiwaze. Twende, nitaenda kukupa huko huko. Kwani siku hizi uniamini?
Tuondoke.
Sawa, twende.
Wote tutakufa ila kijana tunajua yake taila, na masikini wote tutaanda chini.
Unajua siamini macho yangu. Latifa, bila shaka unatambua kuwa mimi nina mke na ninampenda sana, lakini nimeweza kufanya hivi kwa sababu kuna vitu ambavyo nimekuwa nikivikosa kwenye ndoa, hivyo nikakufanya wewe kama mke wa pili ili uweze kumsaidia majukumu yake. Kumbe na wewe ni mbwa takataka. Nimekupa thamani, nimekununulia vitu vyote vya ndani, nimekupa thamani, nimekupangishia chumba, nikakununulia vitu vyote vya ndani ulivyokuwa ukivihitaji. Kumbe ni mbwa takataka ambaye utambue thamani. Naomba usogee nilale. Sogea. Pamoja na kwamba kuna majasho yenu hapa. Talala.
Kuna watu wanamtegemea, akifa leo familia yake ataila. Nani kuwa na huruma we muuaji?
Ni nyie tena?
Ndio sisi ndio. Kwa ni na nani? Obi Fox.
Sikia. Hauhitaji pesa au?
Ah, pesa nataka.
Sasa basi. Kuna namba hapa. Nahitaji kujua mmiliki wa hii namba ni nani?
Mtumiaji wa hii namba inaonekana ni binti na ni mwanachuo pia, na anapatikana mtaa A block 8.
Mganga, mimi nimekuja. Uliniambia nije leo usiku. Shida yangu kubwa, nataka mume wangu umtengeneze, umpike, umvuruge, ili kila ninachokisema mimi aweze kunisikiliza.
Upo sahihi sana, lakini siwezi nikafanya upuuzi kama huu. Siwezi nikamfunga mwanamume mwenzangu. Hilo haliwezekani hata siku moja. Ni vyema ungebadilisha mawazo.
Lakini mganga, si unisaidie.
Shida yako kubwa ndio hiyo. Hakuna kazi ya bure. Siwezi nikakusaidia bure. Hauwezi ukapata dawa. Natakiwa urefushe mkono, namaanisha mwaga hela, toa sasampa, ili iwezekane kumkomoa mume wako.
Sawa, nitafanya hivyo.
Na kupatia masharti. Inatakiwa kesho saa 4 au saa 3, namaanisha asubuhi, inatakiwa uje na shilingi 100,000 na unywele wa mume wako wa kichwani, pia na unywele wa sehemu za siri na kucha za mikononi zote, namaanisha na kwenye miguu ukate kucha zake. Inatakiwa ukate kwa mkono wa kushoto ili uniletee. Nitaifanya kazi yako kwa ufasaha zaidi. Unaweza ukaondoka. Hapa ndo kwa mganga Mashundu, mtaalamu wa hili jiji. Ondoka.
Mganga, nimetoka kufumaniwa huko sasa hivi tu. Haki ya Mungu, naomba ulizime hili mtaani lisisikike. Haki ya Mungu, naomba unisaidie mganga.
Inaonekana hiki kilinge ni cha kwako. Huo ni upuuzi wako. Sijawahi kufanya upuuzi hata siku moja. Mimi sio mganga wa TikTok. Huo ujinga wako naomba nitolee. Tena potea mapema sana. Potea!
Mganga. Mganga, nisaidie.
Potea!
Hii ni siri ya kifo, siri ya kifo. Chanzo cha
We kaka, vipi?
chanzo cha
Asa mbona unatembea uchi hivyo afu hadharani?
Uchi? Mimi nimetoka zangu jogging huko nilikuwa nafanya mazoezi. Si unajua tena mimi mcheza mpira striker la pekee kwenye huu mtaa. Si unaelewa?
Kwa hiyo siku hizi hadi na wacheza mpira wanaenda kwa mganga?
Misheni yetu imeenda tofauti. Idadi ya milango imekuwa ni mingi kuliko tulivyotegemea.
Ni kweli kuu. Hapa tutatakiwa tumie amu mbili. Unaweza kugonga huku kumbe wewe mhusika huko.
Na nafikiri mnajua kama matumizi ya nguvu hayahitajiki kwa sababu tutashtukiwa.
Ndio mkuu.
Una wazo gani lingine?
Bana, ndio tu mkuu.
Mpata wazo.
Wote tutakufa ila kijana tunajua yake taila, na masikini wote tutaanda.